Had made a lot of efforts together with the president and myself. Huyu ambaye anakuja kutusi sisi hapa, Mheshimiwa Rais, wewe unajua ile bidii tumeweza kufanya na wewe. Mheshimiwa Rais, unajua ile bidii tulifanya na Kindiki mpaka tukaweza kufungua mashule yetu, mpaka tukapatia watu yetu chakula, mpaka tukapatia mbuzi, mpaka tukapatia ng'ombe, mpaka hata sasa hivi kuna chakula food for work, tunajaribu kufungua mabarabara yetu. Angalia aibu ya huyu mjamaa ambaye ulipatia kwa waziri, anaturudisha nyuma 100,100, na sio hapa peke yake. Angalia matamshi yake wakati watu ya Kipsigis waliuawa huko naitwa Ongata Baragoi. Angalia matumishi yake kwa huko Baragoi. Angalia matamshi yake kwa huko Laikipia, nini huyu Samburu. Angalia matamshi yake kwake huko watu ya Marakwet ambayo wanaumia huko Kapen na Tot. Angalia matamshi yake. Sisi tulikuwa nafikiria tukipata mwenzetu kutoka nyumbani hapa atakuwa afueni, lakini hii ni disaster. Hii ni disaster, na tunaomba Mheshimiwa Rais kwa heshima ambayo tuko nayo na wewe na taifa ya Kenya, this is not a minister for internal security. Mtu ya TikTok, Facebook, selfie na askari sio waziri ya nini. Huyo nitaka kuwa waziri ya uturati na culture na mambo mengine, lakini sio waziri ya usalama. Sisi tumeweza kuunda usalama katika sehemu hii. Tumewahi kupigwa tangu 1977 mpaka saa hii, lakini hebu leo MURKOMEN mnasema sisi tumejifundisha bandit watu ya Baringo North saa 12. Hebu angalia leo hii watu ambao wamewawa Yanta na Chepkesi na Chemoya hapa walienda Tiaty au watu ya Tiaty bandits walikuja Baringo North? Yani nani alienda kwa nani?
Hao ndio walikuja.
Nani ameenda kwa nani? Kama sisi ni tumejifundisha kwa bandits saa 12, nani ameenda kwa nani? Si ni bandits yako ambayo walijifundisha bandits kutoka saa 10 na kutoka asubuhi saa 1 mpaka saa 12 mpaka saa 11. Sisi we have never attacked any community. Uniulize hata mbuzi moja au ng'ombe moja ambayo watu ya Baringo North ambayo kwenda kuleta. Sisi ni watu ambao tunapenda amani, tunapenda masomo, tunapenda development. Kuja angalia ile vitu nimefanya kwa mwaka 2 kwa Baringo North huko Saimosoi kama mbunge. Kuja angalia mpaka tumepitisha watoto ambao wameenda university katika Baringo North 1803 ambaye hajawahi kufanyika. Ni kwa sababu ya kazi ambayo tumefanya ya maendeleo. We have no time for war. It is you who has brought us war. Keep up Baringo North and keep up Baringo. Kama uko na sycophants yako ambayo wanakufuata na kulambalamba, sisi watu ya Baringo North kutoka leo hatutaki. Hatutaki.
Tutaki.
Hatutakulamba. Hatutakulamba.
Hata asikanyake.
Mimi sichachaguliwa na mawe, nilichaguliwa na watu kuwakilisha.
Yes. Kweli.
Na hao MCAs, huyu MCA huyu amepoteza watu ya klani yake, wale machui sasa ambayo wamekuja hapa.
Wote.
Wote karibu wanne ni kutoka familia ya huyu. Huyu MCA ya Saimosoi. Ni familia ya pastor mwingine yuko hapa. So kwa hivyo my friend, kama ulizoea kusengenya watu na kufanya upuzi, huwezi kufanyia watu ya Arror, mimi nikiwa mbunge yao. Tutaminyana na wewe usiku na mchana. Hawache ujinga na ya kuchezea watu hapa. Kipsigis wanalia. Kwako wanalia. Samburu wanalia. Kasipul Kabondo MP na wao mchana. Sasa kama hata Wajir na huko nalia.
Baringo
Kama ingekuwa waziri katika nchi zingine ambayo imeendelea katika dunia, angejiuzulu.
tambo sana.
Angejiuzulu. Lakini tunaomba rais, kwa sababu hata wewe rais kweli, kumbe umeona huyu jamaa awe sana na kazi. Ulipatia barabara akaenda kununua masaa na kurandaranda na msipi na kufanya kuharibu maneno ya barabara.
Kubadilisha. Ameshindwa. Na misipi.
Ukafukuza sports, akaenda sports, akaenda kufanya vituko. Ukatuma tena ati kuje security. Tukafikiria atasaidia hapa. Sasa ameangusha. Sasa huyu atatransfer wapi tena? Hii ni kwenda nyumbani tu.
Aende nyumbani. Aende nyumbani. Aende nyumbani.
Aende tu. Sawa.